Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Drama News Star, na hii sio ya kukosa kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.
Hakika wanasema kwamba uzunguni hakuna uchawi, lakini hii ni moja ambayo inakujiongezea kwa jamaa ambaye anaitwa Mr. P. Kazi yake ya kawaida alikuwa anapenda sana kuenjoy kutokana na maisha ambayo alikuwa akiyaishi, lakini moja alikuwa ameweza kujijumlisha kwenye ufukweni wa bahari. Kwa bahati nzuri akawa ameiona meli tayari imeweza kumpatia uwezo wa kuweza kuingia ili azidishe furaha yake iwe ya kudumu. Lakini alipoanza safari yake ya meli ndogo alifika mbele akasema, da, ghafla bin vup, zari la mental limeshaanguka hapo. Ameliona boti kubwa ambalo limeweza kumpatia mshangao, na moja ndani ya vitu ambavyo viliweza kumshangaza, boti hiyo aliweza kuingia. Baada ya kuingia hakuweza kukutana dereva yoyote yule, lakini alipoangalia sehemu ambapo alikuwa alihifadhi meli yake ndogo ama boti yake ndogo ili akitoka aweze kuendeleza na safari yake, jamaa hakuweza kuikutana. Akasema labda inaweza kuwa wajinga hawa wanipuuzia kwamba niingie kwenye meli yao ili waweze kutumia yangu ndogo kwa kuweza kufanya ukatili wao. Alipojaribu kuingia kwenye boti ile kubwa, hakuna alichokiona zaidi ya kuchukua kamera tu na kuweza kumsaidia kuangalia umbali na ukaribu wa fasi ambapo alipoweza kutembea. Alivyokutana kwamba meli hiyo ilikuwa haina popote ama haina chochote ambacho ilikuwa inahusikana nacho. Jamaa kutokana na kisa alikuwa ni fundi na uzoefu mkubwa wa kutengeneza meli hizo, aliweza kuingia chini na kuweza kuchokonoa chokonoa. Ghafla akawa ameiwasha na safari yake ikawa imeanza. Lakini jamaa ilionekana kwamba mauzauza amekuwa mengi aisee, akaona kwamba si lazima afanye kile ambacho alichokuwa akitarajia ukifanya. Alijaribu kufanya kila chochote ambacho kinaweza kumletea furaha, na huku akianza ukaguzi wa kila chumba na kila sehemu yoyote ili aweze kujua ni nani mtu mkubwa ambaye anahusika na meli hii ama na boti hii. Ili alivyoangalia kwa nje akawa ameliona bonge la meli aisee, akaweza kushangaa akasema kwamba zari lingine hili linakuja, haiwezekani kwamba ni hawa jamaa ndo wanaweza wamemtega mtego ule, tuanze kubadilishana majengo ya serikali. Lakini jamaa fikra zake hazikumtupa huko kabisa. Lengo lake ilikuwa ni ile meli ndogo ambayo iko nayo isimame ili aweze kuomba msaada kwa meli kubwa na safari iweze kuendelea. Aliamua kurusha kamba huko chini ili ionekane imebana afu isimame ili aweze kutaka msaada, lakini kamba ile hakumsaidia chochote aisee, ila uchawi uko wapi? Alipojaribu kufungafunga kamba iliweza kuonekana jamaa moja kwa moja ile kamba ikawa ndo sababu ya kutaka kifo chake kiweze kuingia. Jamaa kamba hile imemnyonga akaanguka na akakosa msaada kabisa. Lakini kutokana Mungu sio mzee Asmani wala mzee Musa, kamba hile haikuweza kufanya kile ambacho kimeandikiwa. Jamaa aliweza kujitahidi, ghafla bin vupu akajikutana tena nyingine sehemu. Alijaribu kutoka na kiu kikubwa sana, na huku alitafuta maji kila sehemu, akawa akufanikiwa kabisa kuyapata maji. Lakini kutokana na gisi Mungu kama hajaandika kifo chako bado hakijakuwa, akawa ameona maji yanazidi kumiminika, akasema da, I say, ni vipi chemchemi ikatoka kwenye bahari? Mbona kama hivi vitu jamani, anazidi kuvishangaa. Lakini tukumbushe kwamba ile meli kubwa ilipopita ndio imeweza kufanya ajali na hii meli ndogo na kuweza kugongana, na ndio ilikuwa sababu kubwa ya jamaa kupata yale maji na kuhisi kwamba ni chemchem. Lakini kutokana na gisi saa zinazidi kwenda na gisi zinazidi kuingia usiku, ilifikia usiku sasa, tuite nini? Usiku wa balaa. Kutokana na mazao zao ambayo yalifanyika mchana, usiku itakuwaje mudao? Basi moja kwa moja basi tuendelee na stori yetu. Ilifikia mida ya usiku, jamaa akawa amekosa msaada kabisa. Kutokana na gisi anahitaji safari yake iweze kuendelea, ameona kwamba si haba kama atachukua kiwembe ambacho alikuwa alikihifadhi kwenye nguo zake. Kutokana na gisi nimekwambia kwamba ni mzee wa mishemishe, mzee wa story, mzee wa kujipatia update zote ambazo zinaweza kumletea furaha. Ameweza kukata kamba ile ambayo ilikuwa tayari imetaka kumdhuru, lakini kutokana na ubovu, ile chemchemu ambayo yeye aliwazia ilikuwa ishakuwa nyingi kabisa, ilikuwa ishakuwa kubwa, na huku haikuwa mbovu kwake kutokana na maji yalikuwa kabisa ameshajaa. Ila kutokana na jamaa ni mzoefu wa mambo kadhaa, akawa amebuni kidude fulani hivi ambacho kimeweza kumsaidia na kumpush kama kimtumbo mtumbo fulani. Lakini mtumbo huyo, meli hiyo ambayo alikuwa iko nayo boti ilikuwa tayari imeshasimama. Akahisi kwamba da, haisee, nimeponea kufa. Lakini mpaka sasa hatujaona ni mtu gani ambayo alikuwa akiendesha hiyo meli. Ngoja kabisa tukujiongezee. Ila jamaa alipotoka akasema ah, kumbe hakuna chochote. Akaamua kurudia huku akihakikisha kwamba anaweza kuwa ni yeye mmiliki wa boti hilo. Alipopiga macho kwa mbali tena, akawa alisema do I say, tayari sasa hapa nimeshakufa, hii inaweza kuwa ni msaada mkubwa kwangu. Lakini hakuna chochote kilichomsaidia, ila kwa bovu wa bahati ile boti ambayo alikuwa akiongoza yeye peke yake ilikuwa ni mbovu kabisa, na huku ilimfuata ili kuweze kumalizia maisha. Tukumbukie kwamba nimekuambia kwamba ni boti moja kubwa la kizungu la kichawi, na hapa wanasema kwamba sio watu wote tu ndo wachawi, hata uzunguni wapo aisee. Jamaa aliamua kusema da, bora nife kishujaa kuliko kufa kiuzembe tu. Amejitupa kwenye maji, na hapa kutokana na gisi saa zinavyozidi kwenda usiku unazidi kuingia, jamaa hakuwa na chochote ambacho alichoweza kuhifadhi zaidi ya kuweza kucheza na wajamaa fulani hivi ambao wanaitwa Dolphin. Aliweza kucheza nao vizuri tu kutokana na uzoefu wa maji alikuwa nao, huku aliweza kuenjoy nao, na hapa akakumbushia zile za swimming pool kule ambazo zilikuwa zinawahusu ndugu jamaa na marafiki. Lakini kutokana kwamba anakwambia rafiki wa kudumu ni nafsi yako peke yako, Wadolphin waliweza kumtoka akabaki peke yake katika usiku huyo. Hakuwa na msaada wowote zaidi ya kumlilia Mungu kimoyomoyo. Lakini ghafla bin vup, msaada wake ilikuwa ni ile boti kubwa ambayo iko namfanyia mauzauza, imeweza kujongea, na jamaa akasema kwamba la, bora basi nife kuliko kufa tena kwenye maji. Kutokana na jinsi kifo kinaumiza, jamaa kuwa na jinsi ameingia na kujifunganyana ndani, na hapa ilionekana kwamba jamaa aanze tena ukaguzi upya. Lakini kwa ubovu wa bahati tena, alipoingia kwenye chumba kadhaa, basi milango imejiblock. Jamaa akaingiliwa na hofu fulani mpaka gisi kulivyokucha. Jamaa alipoangalia nje akasema aisee, kumekucha. Hakika nimekuwa nasema kwamba uchawi hamna, aisee, leo nimeuona. Hii ni ngoma ambayo inatuonesha ni uchawi ambao umefanyika kule kisiwani. Jamaa alipojaribu tena, huku akipigania zaidi na zaidi kumjua dereva ni nani wa ile sehemu. Tusikilize sasa uchawi uko wapi aisee. Kama jinsi ulivyojua, jamaa alipoanza na alipofikia sasa, ilionekana kwamba boti ile ilimpeleka kwenye ufukoni fulani jamaa, sehemu ambapo haelewi hata kidogo. Lakini kutokana na gisi jamaa alikuwa ni mzoefu wa maji, akawa alisema kwamba hii fasi kama napafahamu, ila haikuweza kumsaidia chochote. Alijaribu kuitaita, ile iliona kuonekana ni sauti ya mtu kadhaa hivi ambavyo aliweza kumuitika, lakini hakuweza kumuona. Alipomuuliza ni nani, akamwambia tuwe chungulia nje utamuona mtu ambaye anakuita. Alipoangalia kwa nje, jamaa hakuona chochote zaidi ya nyumba ambazo tayari zimeshazeeka na zinaonekana kama zina miaka mingi kabisa, pajakuwa chochote. Na huku imani yake ikimtuma kwamba wacha akague, na akikutana ni mshenzi basi atamtupilia mbali. Jamaa amejua na hasira, na hapa akitegemea kwamba kila yoyote atakayemuona basi atakuwa ni adui yake, na kila kifaa atakayokiona kitakuwa ni halali yake. Jamaa aliweza kusema kwamba ni bora nife kiuzembe kuliko kufa kishujaa, kisha nikaonekana sina maana yoyote katika hii dunia. Mr. P alipopiga tena macho huko, akawa aliiona ile boti kubwa ambayo ilikuwa inamfanyia mauzauza, akasema kwamba ni nani alileta hii boti hapa? Mbona kama sielewi, mbona kama naona kama naota. Lakini kutokana na gisi jamaa alivyozidi kutembea, uchawi upo, jamaa akajikutana tayari ameshatokea kule ambapo alipokuwa mwanzo, huku tulipoanza kwenye stori yetu. Lakini jamaa aliweza kushangaa na ghafla bin vup akaona kale kaboti kake kadogodogo kale kanawasili, na akasema ni nani aliweza kufikisha boti hii hapa? Mbona kama mchezo unachezewa? Mbona kama naota, lakini nahisi kama sijalala. Ila jamaa kwa kujiuliza maswali mengi akasema kwamba inawezekana ikawa tayari kuna mtu tayari kuwa ananifuatilia kwa nyuma. Lakini kwa ubovu wa bahati jamaa alipoangalia tena pembeni akajikutana ni ile ile sehemu ambapo tumeanzia stori yetu, ndio sehemu ambapo jamaa ameshatokea. Na huku akiangalia kwenye ufukweni wa bahari watu wanaenjoy, wanafurahi, na akasema kwamba nahisi kama kuna kitu chochote kibaya ambacho kinataka kunikuta, kama sio kifo basi ni ndoto ya marupurupu tu imeshatokea. Mr. P akasema ni bora niangalie cha kufanya. Alipopigwa macho kwenye sehemu fulani hivi, akaja kuona kile kidude kile kinakuja kinajileta, akasema aisee, kama nitaendelea hivi basi nahisi hichi kidude kitakuwa ndo mwanzo wa mimi kufariki na kutoweka duniani. Hii ni ngoma tayari imeshatuambia kwamba ni boti la miaka mingi linafaa limekuwa likikaa huko kisiwani. Basi unaweza ukaniita Kube Drama DREMA. Asante kwa kusubscribe kwa YouTube channel yangu inatanyika kwa jina la Drama News Star, na hii ni moja wa kimataifa ambao imeweza kuonekana ni boti la kichawi. Una nini la kuongea kuhusiana na story hii? Huyu jamaa anaitwa ni Mr. P. Ni story ambayo imefanyika mwaka 1678 mpaka sasa. Story hiyo unaikuta ndani ya Drama Star News. Asante.